Asifiwe sana mtumishi wa Mungu na wasikilizaji wangu wote mnaonisikiliza katika TV yetu ya Sibuka TV ndani ya nchi ya Tanzania na nje ya nchi ya Tanzania. Nawakaribisha tena muweze kushiriki nami pamoja neno la Bwana katika asubuhi ya leo. Na ni mimi ndugu yenu Mchungaji Daktari Livingstone Dennis kutoka Dodoma. Na nataka tuombe sasa. Bwana Yesu, nakushukuru kwa nafasi hii tena nyingine ulionipatia ya kusimama na kunena mbele ya watumishi wako. Naomba sana Roho Mtakatifu, wewe mwenyewe ukawe mwalimu wetu mwema, kutufundisha katika nyakati zetu tulizo nazo, tuyajue mapenzi yako, mapenzi makamilifu na makusudi makamilifu ya Mungu. Naomba Bwana Mungu wetu kaseme nasi, neno lako likatufae, likawe chakula, likawe utawala na uongozi, likatufungue macho ya kuona mbali. Na Mungu katusaidie, kila mmoja ambaye anasikiliza kamsaidie kuelewa haya ambayo Roho Mtakatifu unayanena. Kwa jina la Yesu Mwokozi wetu, amen. Asubuhi ya leo ninatamani tena tuendelee na mwendelezo wetu wa umuhimu wa kujazwa Roho Mtakatifu. Umuhimu wa kujazwa Roho Mtakatifu. Tuliangalia somo katika Ijumaa ile iliyopita, na naona wasikilizaji wengi wamekuwa wakinipigia simu na wamesema wanashukuru kuwakumbusha na kulielewa kwa undani somo hili la Roho Mtakatifu. Mungu awabariki wasikilizaji wale waliopiga simu na wale ambao wametumia message. Na furaha yangu ni kule kuona kwamba una kiu ya kujazwa Roho Mtakatifu, na ni kuona watu wengi wana kiu, na hili ndio hitaji kuu la dunia. Nimeshangaa kuona mpaka mtu kutoka Australia ameandika ujumbe kwamba amesikia na amepokea maneno ya Mungu kupitia katika Sibuka TV, na hasa alikuwa na maswali kuhusu Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ninaona kumbe Roho Mtakatifu ni hitaji kubwa la dunia, na ni kweli ndivyo ilivyo, kwa sababu huu ni wakati wa Roho Mtakatifu. Huu ndio wakati wake kutenda kazi ndani ya kanisa, lakini hata nje ya kanisa. Yesu Kristo alisema atawahakikishia ulimwengu kwa habari ya haki na hukumu, kwamba hata ulimwenguni huko hawa watu ambao wanataka kuja kwa Bwana lazima wasikie sauti ya Roho Mtakatifu ikisema nao. Kwa hiyo kama hakuna sauti ya Roho Mtakatifu kuwasema nao na kuwavuta, si rahisi hata wao kuja kwenye wokovu. Kwa Roho Mtakatifu huu ni wakati wake wa muhimu sana, na kila mmoja tufahamu kwamba huu ni wakati wa Roho Mtakatifu kufanya kazi. Sasa wiki iliyopita nilizungumza jinsi Yesu alivyoonyesha umuhimu, na katika maandiko mengi tuliyapitia. Yesu alisema sehemu moja, labda tuchukue andiko moja katika yale yote, katika kitabu cha Matendo, katika kitabu cha Yohana sura ya 16 na mstari wa 7. Yohana sura ya 16 na mstari wa 7. 16 mstari wa 7 anasema, lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yawafaa ninyi mimi niondoke. Maana mimi nisipoondoka, huyo msaidizi hata kuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu. Kwa hiyo tunaona jinsi ambavyo Yesu anasisitiza kuonyesha umuhimu wa Roho Mtakatifu katika maisha yetu sisi.
Naona na kwamba hata ilingefaa sana yeye aondoke katika mwili. Wakati huu alikuwa anazungumza na wanafunzi wake. Kwa hiyo wanafunzi wake wanaambiwa, mimi nikiondoka itawafaa sana ninyi. Naona sababu nisipoondoka Roho wa Mungu hatakuja kwenu. Kwa hiyo hebu ona wanavyoona umuhimu huu. Na tulipitia tukaona haya mambo, lakini tulipitia tukaona ahadi ya kujazwa Roho Mtakatifu ilitolewa zamani kabla Yesu Kristo kuwepo duniani. Lakini pia tuliona utimilizo wa ahadi hiyo ya Roho Mtakatifu katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 1 mpaka wa 4. Tuliona kwamba Roho Mtakatifu alimwagika siku ile ya Pentekoste, na tulieleza maana ya Pentekoste na siku ile ya Pentekoste ambako walijazwa Roho Mtakatifu. Lakini pia tuliangalia kwamba kuna mwendelezo wa Roho Mtakatifu mpaka Yesu atakapokuja. Yesu atakapokuja ndipo atakapolichukua kanisa, na ile nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yetu ndio itakayotusaidia kutusukuma kwenda mbinguni wakati huo, kama wale ambao watakutwa wakiwa hai. Ikiwa Yesu atatukuta tukiwa hai, basi tutaisikia sauti yake kupitia Roho Mtakatifu ndani yetu. Tusikia sauti yake kwamba sasa ni wakati ambao Yesu Kristo anakuja kulichukua kanisa. Ile sauti ya Roho Mtakatifu itakuwa ndani yetu. Kwa hiyo tuliona mwendelezo katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 37 mpaka wa 39. Petro alisema maneno yale. Nataka tuangalie kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 37. Nasema hivi: waliposikia haya wakachoma mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu ninyi na kwa watoto wenu mtakaowazaa, na kwa watu walio mbali, mpaka Kongwa, mpaka Dodoma, mpaka Mwanza, mpaka kule Mbeya, mpaka Afrika Kusini, mpaka Australia, walio mbali. Naona, na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. Naona. Kwa hiyo tuna ahadi ya Roho Mtakatifu ilikuwa kwa ajili ya wale waliokuwepo wakati ule, lakini hata kwa watoto watakaowazaa baadaye, na kwa watu walio mbali ya Yerusalemu na Israeli, na walio watakaoitwa miaka mingi ijayo baada ya mitume kuondoka, watakaoitwa na Bwana. Hawa wote hii ahadi ni kwa ajili yao. Maana yake inasema, na wewe unanisikiliza, ni ahadi kwa ajili yako wewe unanisikiliza, wewe mzungu, uwe Mhindi, uwe Mchina, uwe Mwafrika, uwe wa kabila yoyote, uwe Mtanzania, uwe Mkenya, uwe Mganda, uwe mfupi, uwe mrefu, uwe mwembamba, uwe mweusi, uwe uliyesoma au hukusoma, uwe mtu ambaye una cheo au huna cheo, mtu wa aina yoyote, lakini ukikubali na ukampokea Bwana Yesu na ukawa na shauku, hii ahadi ya Roho Mtakatifu ni kwa ajili yako. Kwa hiyo mtu wa Mungu, ninakusihi sana kwamba usikose baraka hii kubwa ya kujazwa na Roho Mtakatifu. Usipitwe na baraka na neema hii. Hii ni neema, ni baraka ya ajabu ya kupokea ujazo wa Roho Mtakatifu juu ya maisha yako binafsi. Na wiki iliyopita nilisema faida au matokeo ya kujazwa na Roho Mtakatifu. Moja, tuliona kubadilishwa kwa mtu mwingine. Roho Mtakatifu atakusaidia kukubadilisha, Ataondoa ule unyonge, udhaifu ambao tunaupata kupitia katika mwili. Mwili unatuvuta katika mambo ya dunia, lakini Roho wa Mungu anatuvuta katika mambo ya Mungu. Ukipokea ujazo wa Roho Mtakatifu, ukaishi katika Roho, hautafanya kamwe tamaa za mwili, hautatenda kamwe tamaa za mwili. Roho Mtakatifu atakusaidia. Lakini jambo lingine la pili tuliliona, faida ya pili, uwezo juu ya nguvu za shetani. Tunapewa uwezo juu ya nguvu za shetani. Na hapa ndipo tulipoangalia kitabu cha Zakaria sura ya 4 mstari wa 6 mpaka wa 7. Tukaangalia kitabu cha Waamuzi habari ya Samson juu ya wale maadui ambao walipambana naye, lakini Roho wa Mungu alimsaidia. Lakini siku ya leo kwa dakika hizi, dakika 20, nataka nikueleze pia kitu kingine ambacho Roho Mtakatifu anakifanya. Roho Mtakatifu atatuwezesha kutimiza agizo kuu la Yesu. Roho Mtakatifu atakuwezesha kutimiza agizo kuu la Yesu. Agizo kuu la Yesu ni katika kitabu cha Mathayo sura ya 28 mstari kuanzia wa 18. Biblia inasema Yesu akaja kwao akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi ni pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Haya ni maneno ya Yesu ya ajabu ambayo pia tunayakuta kwenye kitabu cha Marko sura ya 16. Marko sura ya 16 anasema mstari wa 15, akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Niye na kubatizwa ataokoka, asiamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha, maana yake watakuwa wamejaa Roho Mtakatifu. Shika nyoka, watakunywa kitu cha kufisha, kitawazuru kabisa, wataweka mikono juu ya wagonjwa na watapata afya. Mstari wa 19, basi Bwana Yesu baada ya kusema nao wakachukuliwa juu mbinguni, kaketi mkono wa kuume wa Mungu. Nao wale wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao na kuthibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nalo. Sasa Roho Mtakatifu atatuwezesha kutimiza agizo kuu la Yesu la kuhubiri na kushuhudia habari za Yesu Kristo, kuambia watu juu ya wokovu, kuambia watu juu ya hii neema ya uzima. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya kwanza mstari wa 8 anasema, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Tunapopokea ujazo Roho Mtakatifu, hatujazwi ili tujifurahishe, hatujazi ili tutunene, hatupokei tu hizo nguvu basi tujisikie tu raha kwamba tumejazwa Roho Mtakatifu, lakini tumepewa nguvu au uwezo wa kwenda kuhubiri habari njema, kwenda kushuhudia watu habari ya wokovu, kuambia juu ya neema ya Mungu, kupita mitaani, kupita nyumba kwa nyumba, kupita kwa watu na kuambia Yesu ni Mwokozi. Kwa sababu hili ndilo agizo kuu la kanisa. Kanisa ambalo halishuhudii, halihubiri, halitangazi habari ya ufalme wa Mungu litakuwa limefanya kosa kubwa mno.
Kosa la jinai, kwa sababu watakuwa hawajawajibika kufanya kile kilichosababisha wawepo duniani. Kuwepo kwa kanisa hapa duniani hasa ni kuwa nuru, ni kuwa taa, ni kuwa chumvi na kupeleka habari njema ya ufalme wa Mungu kwa watu. Lazima ufahamu kwamba unawajibika kwenda kuhubiri Injili, kwenda kuwaambia watu habari njema, kupita mitaani kuzungumza habari za wokovu. Na hii maandiko yanasema wazi kwamba Yesu anasema si ninyi mlionichagua katika kitabu cha Yohana, lakini mimi niliwachagua, na niliwachagua ili kwamba muende mkazae matunda na matunda yenu yapate kukaa. Maana yake ni kwamba Mungu ametuita na wewe amekuita kama mtumishi au kama mshirika, lakini lazima ujue kwamba wito wako na sababu ya Mungu kukuita, moja, wewe uwe sababisho la kwenda kuwaambia watu habari za Yesu. Na sasa Roho Mtakatifu anapokuja juu yetu anatuwezesha twende tukahubiri habari za Yesu. Na mtumishi wa Mungu anaitwa Mika, kwenye kitabu cha Mika sura ya 3 mstari wa 8. Kitabu cha Mika sura ya 3 na mstari wa 8. Mika sura ya 3 mstari wa 8 anasema hivi: bali mimi hakika nimejaa nguvu kwa Roho wa Bwana, nimejaa hukumu na uwezo, nimhubiri Yakobo kosa lake na Israeli dhambi yake. Unamsikia Mika alivyosema, nimejaa Roho wa Mungu, nimejaa nguvu za Mungu. Sababu ya kujaa, ili nina uwezo wa kumhubiri Yakobo kosa lake na dhambi yake. Unaona? Kwa hiyo Roho Mtakatifu atakuwezesha kutimiza agizo kuu la Bwana Yesu. Na hili ni jambo la muhimu sana katika maisha ya kila muumini, ya kila mshirika, kwamba lazima ahakikishe anakwenda mitaani na kuzungumza habari za ufalme wa Mungu na kuambia watu juu ya Yesu Kristo na wokovu. Pasipo kufanya hivyo, maana yake utakuwa umeshindwa kuwajibika au kufanya inayokupasa kufanya kwa wito ulioitiwa na kwa neema uliyopata ya wokovu katika maisha yako. Kwa hiyo katika asubuhi ya leo, ndugu yangu, msikilizaji wangu na mtazamaji wangu wa Sibuka TV, nataka nikuhakikishie kwamba lazima utakapofika kwa Mungu utaulizwa ulifanya nini duniani, ulitenda nini. Lakini moja ya jambo muhimu ambalo unapaswa kulijua, unatakiwa na Mungu anatazamia kwako, ni kuambia watu habari za ufalme wa Mungu. Katika kitabu kile cha Yohana kinasema, aliye naye mwana anao ushuhuda, lakini asiye naye mwana hana ushuhuda. Kwa hiyo ukiwa na Yesu Kristo ndani na Roho Mtakatifu akaja juu yako, utasikia ile pressure ya ndani, utasukumwa kwenda kuhubiri habari za Yesu, utawaambia watu habari ya ufalme wa Mungu. Na nataka niseme na wewe mtumishi wa Mungu, hakikisha katika maisha yako unazaa kondoo, unazaa watu wanaokuja katika ufalme wa Mungu. Uwe na uhakika wangapi wameokoka kupitia maisha yako na kupitia ushuhuda ambao wewe mwenyewe umeusema kwa watu hao. Asubuhi ya leo kuna mambo mengi ambayo unaweza kuwa unayataka kuyasikia, unayataka kuyaelewa, unataka ungetamani uyasikie kutoka kwa wahubiri. Lakini hili ninalozungumza na wewe ni jambo la muhimu mno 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 kwa mtu ambaye kwanza unataka kukua Na unahitaji kuona nguvu ya Mungu ikikufunika wakati wote, lazima uhakikishe kwamba unapeleka injili kwa watu wasiomcha Mungu. Naenda ukashuhudie, naenda ukahubiri. Lakini hiyo haiwezekani kama hujajazwa na Roho Mtakatifu. Utakuwa mwoga, utakuwa mtu wa mashaka mengi, utakosa ujasiri kwa sababu huna nguvu za Roho Mtakatifu. Ukisoma habari ya mitume walijifungia, na hasa habari ya Petro. Petro kabla hajajazwa Roho Mtakatifu alimkana Yesu tena mbele ya kijakazi, alimkataa akasema, simjui huyu mtu, simjui kabisa. Na watu wengine walikuja pia akakataa, alikana mara tatu, alimkataa Yesu. Na hata baada ya Yesu Kristo kufufuka, tunaona Petro alipokuwa na kina Yesu, walipoenda kwenye mlima wa Mizeituni, waliporudi wakakaa Yerusalemu, hawakushuhudia habari za Yesu, hawakusema tena habari za Yesu. Walikaa siku 10 wamejifungia. Na hata hivyo Roho Mtakatifu, Yesu alisema msitoke hapa mjini mpaka mvikwe uwezo utokao juu. Kwa hiyo walijifungia. Lakini siku Roho Mtakatifu aliposhuka juu yao, na maandiko yanasema walijifungia kwa hofu ya Wayahudi. Walikuwa wanaogopa Wayahudi. Lakini Roho Mtakatifu aliposhuka juu yao, hofu iliondoka, milango ikafunguliwa, na wakaanza kuhubiri Injili kwa nguvu kubwa. Na ukisoma maandiko utashangaa, unaona kwamba Petro alifungua lango lile akahubiri. Na hata katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 37 unasema watu wakasikia Injili ya Petro yenye nguvu, kwa sababu ilikuwa ina uvuvio na nguvu za Roho Mtakatifu ndani yake. Watu mpaka wakasema, tutendeje ndugu zetu? Akasema, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa hiyo wanafunzi wakawa majasiri. Walikuwa waoga, sasa uoga ukaisha. Walianza kuhubiri habari njema za ufalme wa Mungu kwa nguvu zao zote. Maandiko yanasema kanisa likaongezeka kwa idadi ya wanafunzi. Na ukisoma siri kubwa za hawa mitume za kufanya kanisa liongezeke, likaongezeka sana sana sana, kiasi ambacho wakashindwa hata kuwa na idadi ya watu, hata kuhesabu wakashindwa. Kwa nini? Walikuwa na siri kubwa tatu. Siri ya kwanza, walijua uwezo uliomo katika jina la Yesu. Walijua uwezo uliomo katika jina la Yesu. Hawakulitumia jina la Yesu kama wanavyotumia watu wengine. Watu wengine walitumia jina la Yesu kwa kumalizia sala ya chakula, na wengine walitumia jina la Yesu kwa kumalizia maombi, kadhalika na kadhalika. Lakini jina la Yesu Kristo walijua uwezo wake. Ndio maana Petro aliwaambia walipomuuliza, mmefanya haya kwa ajili kwa namna gani na nani aliyoamuru na kwa mamlaka ya nani? Lakini wakasema kwa jina la yule anayeitwa Yesu Kristo, ambayo ninyi mlimsulubisha na Mungu akamfufua katika wafu. Kwa jina hilo tunahubiri, na kwa jina hilo kiwete huyu amekuwa mzima, ametembea. Unaona, walijua jina la Yesu, uwezo uliomo ndani ya jina la Yesu. Walijua uwezo uliomo ndani ya jina la Yesu. Kitu cha kwanza cha muhimu ambacho nataka kukueleza, hawa walijua uwezo uliomo ndani ya jina la Yesu. Wakati mwingine tunaweza tukalitaja tu jina la Yesu, lakini tusijue uwezo uliomo ndani yake. Naona sasa Biblia inazungumza wazi kabisa, hata wale maadui wa Injili walipojua kwamba kumbe jina la Yesu lina uwezo, maandiko yanasema wakawakataza wasiseme tena wala kuhubiri kwa jina la huyo mtu anaitwa Yesu Kristo. Kwa nini? Kwa sababu waliona kuna matokeo. Lilipokuwa linatajwa hilo jina la Yesu, kulikuwa na matokeo. Lilipokuwa linatamkwa hilo jina la Yesu, kulikuwa na vitu vinafanyika. Nataka niseme ndugu yangu, mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, jina la Yesu lina uwezo wa kubadilisha kila kitu. Lina uwezo wa kuvunja kila ngome za shetani. Lina uwezo wa kubadilisha mambo.
Lina uwezo wa kumfanya kiwete atembee kama yule kiwete kwenye mlango mzima, na kadhalika na kadhalika. Jina la Yesu lina uwezo. Hawa watu walijua uwezo uliomo katika jina la Yesu Kristo. Ndio kitu cha kwanza kilichofanya kanisa lao likue na kuongezeka kwa kasi. Lakini kitu cha pili ambacho kilifanya kanisa lao likue, liongezeke, idadi ya wanafunzi iongezeke kwa kasi kubwa, ni walijua kulitumia neno la Mungu. Walitumia neno la Mungu, walihubiri habari ya neno la Mungu, walijaa neno ndani yao, katika vifua vyao walijaa neno, hawakujaa dini, hawakujaa mawazo ya dini, wala hawakuhubiri habari ya dini, kwa sababu dini isingeweza kumsaidia mtu yoyote. Na hata wale ambao walikuwa wahubiri walikuwa tayari wana dini zao, na hizo dini hazikuwasaidia, hazikuwaokoa, hazikuwaponya, hazikuwatendea chochote. Kwa hiyo hawakuhubiri habari ya dini yao mpya, hapana, lakini walilihubiri neno. Na ukisoma maandiko utaona wanasema neno la Mungu likaenea. Sehemu nyingine wanasema neno la Mungu likashinda kwa nguvu. Sehemu nyingine wanasema neno la Mungu likaenea eneo lote Yerusalemu. Kwa nini? Walihubiri neno. Kwa hiyo ndani ya vifua vyao walijaa neno la Mungu. Tukitaka kuona matokeo ya kanisa kuongezeka na kukua, lazima watu wetu, lazima sisi wachungaji, lazima sisi wahubiri tuhakikisha kwamba watoto wetu na washirika wamejaa neno, wala maneno ya Mungu ndani yao, wala neno la Mungu ndani yao. Na hilo neno la Mungu litafanya watakapokwenda mitaani na kuhubiri kupitia neno la Mungu, litaleta matokeo. Kwa hili ni jambo la pili na siri ya pili ya kanisa la kwanza. Na siri ya tatu ya kanisa la kwanza, hawa watu waliujua umuhimu wa kujazwa na Roho Mtakatifu. Waliweka hili jambo kwa uzito mkubwa sana la kujazwa na Roho Mtakatifu. Napokaribia kumaliza, ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume, hata wakati walipokuwa wametishwa sana wanafunzi, wametishwa, katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4, Biblia inasema mstari wa 21, nao walipokwisha kuwatisha tena wakawafungua wasione njia ya kuwaadhibu kwa sababu ya watu, kwa kuwa watu wote walikuwa wakimtukuza Mungu kwa haya yaliyotendeka. Kwa maana umri wake yule mtu aliyekuwa amefanyiwa ishara hii ya kuponywa ulikuwa umepita miaka 40. Mstari wa 23 sasa sikiliza. Hata walipofunguliwa wakaenda kwa watu wao, wakawapasha habari ya mambo yote walioambiwa na wakuu wa makuhani na wazee. Nao waliposikia wakampazia Mungu sauti zao kwa moyo mmoja, wakisema, Mola, wewe ndiye Mungu, ndiye uliyefanya mbingu na nchi na bahari na vitu vyote vilivyomo. Nawe ulinena kwa Roho Mtakatifu ya kuwa kwa kinywa cha baba yetu Daudi mtumishi wako, mbona mataifa wamefanya ghasia na makabila wamefanya ubatili? Wafalme wa dunia wamejipanga na wakuu wamefanya shauri pamoja juu ya Bwana na juu ya Kristo wake. Maana ni kweli Herode na Pontio Pilato pamoja na mataifa na watu wa Israeli walikusanyika katika mji huu juu ya mtumishi wako mtakatifu Yesu uliyemtia mafuta, ili wafanye yote ambayo mkono wako na mashauri yako yalikusudiwa tangu zamani yatokee. Basi sasa Bwana, yaangalie matisho yao, uwajalie watumishi wako kunena neno lako kwa ujasiri wote, ukinyoosha mkono wako kuponya, ishara na maajabu vikafanyike kwa jina la mtakatifu wako Mtakatifu Yesu. Hata walipokwisha kumwomba Mungu, mahali pale walipokwisha kuomba, walipokusanyika pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Tunaona vitu vitatu vyote viko hapa, kwamba moja, utupe ujasiri wa kunena neno lako, lakini la pili, ufanye ishara na miujiza kupitia kwa jina la Mtakatifu Yesu Kristo, lakini la tatu, wakajazwa na Roho Mtakatifu mahali hapa.
Hizi ndio siri kubwa zilizofanya kanisa likakua na kuongezeka kwa idadi ya watu. Kwa hiyo ndugu yangu, mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, tunapokwenda sasa kutamani kuona dunia hii inabadilika, lazima ndugu zetu, washirika wetu, watu wetu tunaokaa makanisani wasikae, wasibweteke kukaa kwenye viti, wasibweteke tu kuimba, wasibweteke tu kusikiliza mahubiri. Lazima waende mitaani wazungumze habari za Yesu wakiwa wamejazwa na Roho Mtakatifu, wakiwa wamejazwa nguvu za Mungu. Watakuwa na uwezo wa kuambia watu wengine habari za Yesu. Watahubiri na vilabu vitafungwa na mabaya yatafungwa na watu wataiona neema ya Mungu. Wataona viwete wakitembea, wataona viziwi wakisikia, wataona ishara na maajabu yakitendeka mitaani, kwa sababu Roho Mtakatifu atakuwa juu ya watu wetu. Mungu wa mbinguni akubariki mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, na kuombea neema ya Mungu iwe juu ya maisha yako na juu ya kanisa, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Baba, nakushukuru kwa watu hawa ambao wamesikiliza maneno haya. Watie nguvu, wawezeshe, wape ushindi mkubwa katika maisha yao, na zaidi sana katika nyakati zetu tulizo nazo ambazo tunahitaji kuona moto wa Injili ukiwaka kila kona, kila kona ya nchi hii, kila eneo la nchi hii. Lisiwepo kanisa ambalo limelala usingizi. Moto uwake kwenye makanisa, moto uwake kwa washirika, moto uwake kwa wazee, moto uwake kwa mashemasi, moto uwake kwa waumini wa kike na wa kiume, moto uwake katika maisha yetu. Neema ya Kristo Yesu ikaonekane juu ya watu wako, na wabariki watumishi wako hawa wanaonisikiliza, wasaidie na kuwajenga na kuwaimarisha, na waacha katika mikono yako, katika jina lipitalo kila jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Mungu awabariki mno na muwe na wakati mzuri. Bwana watunze. Naomba muwe na mchana mwema katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Nawatakia.